Pastor alikuwa na bifu na kanisa lake. It is a Sunday church. Basi tui transform kuwa a Saturday church, kanisa la Jumamosi. Tuassume ni Ukonga, Pastor Morris, au nimchukulie rafiki yangu mfano Pastor Isaac Mbwambo mliyekuwa naye. Ana bifu na kanisa la Ukonga. Sasa bifu lao likapanda likawa kubwa. Wazee wa kanisa wakasema kumuonyesha pastor kwamba tuna bifu naye, siku atakapokuja kuhubiri tunafanya mambo yote, tunaimba, sadaka tunatoa, ila akipanda kuhubiri mzee mmoja atatangaza, wote tunatoka nje. Wakakubaliana, na kweli ikafika siku Pastor Mbwambo akaja kanisani. Nimeiweka kwetu iwe kama imaginary story hapa kwa kanisa letu la Kisabato, lakini ni kisa cha kanisa la Jumapili. So pastor akaja na watu wakaimba kwa furaha na sadaka wakatoa na wakafanya tena wimbo kwa ajili ya ibada na ombi likafanyika. Pastor alivyoshika maiki kutaka kuhubiri, mzee wa kanisa akasimama akatangaza, maana ni kanisa la Kiingereza, akasema as we agreed the church. Mkutano wote ukahudhuria, yes as we agreed. Wakasimama wakaanza kutoka nje mmoja baada ya mwingine, na pastor akabaki ametekewa, maana watu wanaondoka, akashindwa kuhubiri, akabaki tu ametazama watu wanaondoka, wa kwanza huyo. Lakini wote walipoisha, to a surprise, akabakia kijana mdogo sana wa miaka 14. Yuko very smart, amevaa suti yake nyeusi, ameweka na ile tunaita tuxedo tie, ile tie ya tuxedo ile ya kama kipepeo, alafu amekaa kiti cha pili tu kutoka mbele. Yuko very smart, very calm, very organized. Mchungaji akamwambia, sasa rafiki, wote wametoka nje, si na sisi tutoke tu tuungane nao? Yule kijana akamwambia, pastor, tusitoke, ila ili tusitoke nikuulize swali. Pastor akamwambia, uliza. Akamwambia, hivi pastor, kama umeleta chakula kwa kondoo zako, umeziletea majani zile kondoo, ulivyoziletea majani kondoo 99 zikawa korofi, zikakimbia chakula, yule kondoo mmoja utampa chakula au hautampa? Jibuni kama mchungaji sasa. Tampa. Basi yule kijana akamwambia, kama utampa nihubiri mimi ndio kondoo mwaminifu. Lile neno likamtia pasta moyo. Pasta akashika maiki akachapa hotuba na roho akamshukia. Pasta akahubiri kana kwamba kanisa limejaa. Akahubiri, akahubiri, akahubiri. Amidst the sermon, katikati ya ile hotuba, yule kijana akanyoosha miguu kwa utaratibu mzuri kama amekanyaga clutch ya gari, akalala usingizi. Basi pasta akashusha hubiri lake mpaka mwisho, akamwambia kijana, amka tuombe. Wakaomba. So wakitoka wameshikana mikono, wamekumbatiana. Sasa pasta akamwambia, sasa rafiki, ulinitia moyo ni hubiri, mbona ulilala katikati ya hubiri? Kijana akamwambia, pasta, nitakuuliza tena swali kabla sijakujibu. Uliza. Akamwambia, sasa pasta, kama umeleta chakula cha kondoo 100, usikate tamaa, wewe nisikilize tu. Kama umeleta chakula cha kondoo 100, kondoo 99 zikakimbia, akabakia kondoo mmoja, utampa chakula cha kondoo 100 zote akile?